Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Gwanta gwai zindo manda magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Mambo vipi mfuatiliaji wa PTV Tanzania? Sasa ni ile temu ya udakuwise ambao unashushwa hapa ndani ya PTV Tanzania na mimi Ngovi Zedon. Sasa kitu kikubwa ambacho nakuja nacho kwenye udakuwise ni clip ya video ambayo ilimuonyesha dada yetu Esma Platnumz Simba Jike, ambaye kuna clip ambayo ilikuwa ikimuonyesha akiwa jikoni na Lavalava kama unavyoona hapa. Sasa watu wengi sana clip hii imewajia na maswali mengi sana kusema kuna nini kati ya Esma Platnumz na Lavalava kupitia clip hii ambayo ilikuonyesha wakiwa wanacheza jikoni. Kama ujue kuwa Esma Platnumz ni mtu ambaye yuko kwenye mahusiano yake, yuko na mtu wake, lakini Lavalava ni mwanamuziki ambaye watu wengi hawajui mpenzi wake ni nani, yani yuko vipi, yani hawaelewi Lavalava amesimama upande gani, kwa sababu yani anaenjoy kupitia mapenzi sehemu gani, kutokana na vitu vyake vingi sana huwa anavificha ficha. Ni mara chache sana kusikia Lavalava yuko na msichana fulani, msichana fulani. Lakini clip hii ya video imezua maswali mengi sana. Mwanadada kama Esma Platnumz hivi kama amejiachia sana kwa mshikaji, inaonyesha Lavalava akiwa jikoni akiwa kama anafanya mambo hivi, alafu kama unavyomuona dada yetu hivi anacheza kwa malingo kabisa. Wewe unahisi kitu gani ambacho kipo kinaendelea kati ya Esma Platnumz na Lavalava? Labda tuone labda watu wameamua kuzungukia humo humo ndani, Wasafi nini, connection zote ziko humo humo ama vipi? Sasa hivi ni vitu ambavyo kama nilivyokuambia kwamba watu wengi wameibua maswali mengi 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 sana kupitia clip hii ambayo imetazamwa sana kwenye mtandao wa Instagram, ambavyo Esma Platnumz ndo ameiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimuonyesha yeye na Lavalava King Bite, unaweza kumuita mzee wa mahaba, mzee wa kulalamika sana. Sasa kuna kitu ambacho mimi nahisi kinatengenezwa hapa ndani ndani kati ya Esma na Esma Platnumz na Lavalava. Kama nishakwambia kwamba Lavalava watu hawamjui mtu wake. Sasa inakuwaje sasa na wakati yule ni kijana eh? Sasa amesimama wapi? Anatoka na nani? Wakaya Mbosso, Mbosso ni mtu ambaye anajulikana, watu wake wanajulikana, Rayvanny anajulikana mtu wake, Diamond Platnumz ndo usiseme eh? Lakini sasa Lavalava yuko na nani? Kwa nini Lavalava haweki wazi? Ama anazungukia humo humo ndani yani? Udakuise, vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vinaendelea na maswali mengi sana ambavyo watu wengi sana wamekuwa wakiangalia na kucomment kwenye ile post ambayo wameposti Esma Platnumz na Lavalava. Yes. Sasa katika comment ambazo watu wamecomment hapa chini, kuna jamaa mmoja bwana anajiita Official Dani TZ. Amecomment amesema mambo moto ila mnaendana. Na kuna mmoja anaitwa Alizat 9 anasema yani umekuwa kama mtoto. Alafu kuna mwingine anaitwa Georgina Ritika ameweka emoji fulani hivi za kucheka. Na kwa mwingine naye anaitwa Rizzy Nichols anakwambia yani wewe utashindikana, soon itabidi tumuite Zhang Ying mwenye TikTok yake. Hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa watu wengi wakijiuliza sana sana, na kama unavyoona mashabiki hapa wengi sana, mashabiki wengi sana wametoa povu nene, naitwa povu nene kabisa kutokana na kitu ambacho kinaendelea. Hivyo unahisi kati ya Lavalava na Esma Platnumz kama ikitokea kweli ndio mambo yetu yale kama ndio yanatokea kweli hivi itakuwa kitu gani kinaenda kutokea mjini? Kama kweli Esma Platnumz anachezea kifua cha Lavalava pale Wasafi itakuwaje? Diamond atamuhitaji Lavalava?
Hivi ni vitu ambavyo vinaendelea sana kusumbua mjini, na ndio maana nikasema leo nije nikudondoshee hichi kitu ambacho kimetrendi kinoma noma. Bwana dada yetu bwana Esma Platnumz na Lavalava wako on trending on fire kinoma noma. Kama unavyojua kuwa Lavalava ana nyimbo ambayo sasa hivi inafanya vizuri kweli kweli, ana nyimbo ameshirikishwa na Queen Darleen, labda wanafanya figisu figisu fulani ili mradi mambo yaweze kwenda, ama Lavalava aonewe huruma kidogo, maana muonekana mpole sana. Usisahau kusubscribe kwa vitu motomoto na habari kama hizi. The Business Say PTV Tanzania.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Gwanta gwai Zindo Manda Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Gwanta gwai Zindo Manda Magaferi.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.